Na kwingineko, maafisa wa polisi eneo la Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wamemnasa mwanaume mmoja mwenye umri wa makamu anayeaminika kuwa miongoni mwa wakazi wanaojihusisha na biashara haramu ya uuzaji wa bangi eneo la Chesikaki. Mwandishi wetu Marilyn Masika na taarifa hiyo kwa kina.
Kuhesabiwa ni stems ngapi?
Kamanda wa polisi wa Cheptais Henry Gitonga amesema kwa ushirikiano na wananchi waliweza kumkamata mshukiwa huyo na baada ya kuzuru shamba lake wakapata miche 7 ya bangi iliyoaminika kutumika kwa biashara hiyo haramu.
Tuliweza kupata ripoti kutoka kwa wananchi ya kwamba kuna mtu mmoja area ya Chesikaki, sublocation ya Semondi, kule kwa kijiji ya Embakasi, kuna mtu alikuwa analima bangi. Tuliweza kwenda pale na maofisa yangu na tukampata, tukaenda tukapekua pekua kwa hiyo mahali alikuwa amelima na tukaweza kupata miti 7 ya bangi ikiwa kwa shamba.
Kwa sasa mshukiwa huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Chesikaki ambapo anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho huko Gitonga, akidokeza kuwa ataendelea na operesheni ya kumaliza mihadarati Cheptais.
Tukamkamata na tukamlete kwa kituo cha polisi cha Chesikaki ndio aweze kupelekwa mahakamani kesho. Ndio tunatoa onyo kwa watu ambao wanalima bangi waachane na hiyo tabia, sababu hata wao tunaendelea kuwatafuta na tutawakamata. Hiyo operation ya kukamata wale wanalima na wanauza bangi inaendelea. Bangi ni mbaya sababu inaharibu watu wetu na ni mihadarati ambayo imekataliwa na serikali. Kwa hivyo natoa onyo kwa wananchi wasilime bangi wala kununua bangi wala kuvuta bangi. Nauliza wananchi waweze wakipata ripoti kama hiyo ya watu ambao wanahusika na hiyo biashara ya mihadarati watuletee ripoti, ndio area yetu ya Cheptais iweze kuwa salama na watoto wetu wasiwe wanavuta bangi.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.